Naam, barabara kabisa, ikiwa ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Kumbuka pia Instagram na Facebook tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Bwana, kama ilivyokuwa ada au kawaida ya kukusogezea habari za michezo na burudani ambazo zinajiri unako viwanja vya michezo vya kitaifa, hali kadhalika kunako vya kimataifa, basi huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kufahamishana kile ambacho kimejiri huko, na kubwa zaidi ni pale Msimbazi ambapo tunasubiria tuone nani ambaye atatangazwa kwamba amesajiliwa. Tumeona wachezaji ni wengi ambao wameweza kuja katika kombe hili la Mapinduzi Cup ambalo linaendelea pale visiwani Zanzibar, naweza nikasema hivyo. Lakini pia kumbuka fainali itachezwa hapo kesho tarehe 13, ni siku ya Alhamis, ambapo inawakutanisha mabingwa watetezi wa NBC Premier League Simba Sport Club, nikisema pia hivyo, na ni pia wakikutana na Azam FC ambao pia wanaongoza kwa kuchukua kombe la Mapinduzi Cup mara tano, vitu kama hivyo. Sasa tulishuhudia fainali kubwa sana yenye mvuto na yenye vitu vyake, nikizungumzia ile ya Simba dhidi ya Namungo FC ambayo ilichezwa juzi Jumatatu, ndiyo, na Simba kuibuka na ushindi wa mabao 2-1, mabao yakiwa kimiani na Meddie Kagere akipokea naweza nikasema shambulizi lile alilofanya Pep Sakho, lakini pia bao la pili likifungwa na Sakho mwenyewe akiwa amewatoka viungo lakini pia na walinzi wa Namungo FC na kuweza kufunga bao la pili. Sasa aliweza pia kuchaguliwa mchezaji bora wa mchezo na kupewa cheki ya shilingi milioni 1, na watu pia wakawa wamempongeza kwa kile ambacho amekifanya, wakisema sasa yule Miquissone ambaye aliweza kuondoka na kuuzwa Al Ahly ameweza kurejea tena pale Msimbazi, kwamba nafasi yake ama viatu vyake Pep Sakho amevivaa rasmi. Na kitu kikubwa ni kwamba mabeki tunaweza tukasema wameshindwa kumkaba Pep Sakho kwa jinsi ambavyo anacheza. Ni kwamba nilichogundua ni kwamba mabeki wa ligi kuu pamoja na wale wa Zanzibar wameshindwa kumkaba Pep Ousmane Sakho. Hili liko wazi, kila mtu anaona kwa sasa katika ligi kuu pamoja na Mapinduzi Cup, Pep Sakho ameshindikana. Yaani kiukweli tunaweza tukasema hivyo kwa sababu Sakho ni moja kati ya wachezaji ambao wameonyesha kiwango cha hali ya juu kwenye mchezo wa nusu fainali ile ya pili. Ya kwanza kumbuka ilikuwa ni ya Yanga dhidi ya Azam FC ambapo Azam aliweza kumuondoa Yanga kwa mikwaju ya penalti 9-8, huku Mustafa akiwa amekosa penalti ile na mambo yakawa ndo hivyo. Kwa hiyo kikubwa sasa hivi ni kwamba Sakho amekuwa ni moja kati ya wachezaji ambao wanauza sana hata kwenye vichwa mbalimbali vya habari za michezo, amekuwa akiuza sana kwenye magazeti, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kubwa ni kwamba Simba wamejipanga na wako vizuri zaidi. Pia tukiangalia na tukirejea kwenye kauli ya mtendaji mkuu wa Simba Bibi Barbara Gonzalez, alisema kwamba usajili wa msimu huu wa usajili mdogo ambao dirisha lake lilifunguliwa Desemba 15 na linatarajia pia kufungwa Januari 16 ama 15, vitu kama hivyo. Watafanya uamuzi mgumu. Nadhani uamuzi wenyewe basi tunaenda kuona siku ambazo sio nyingi. Kubwa zaidi na habari kama hizi, endelea kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kumbuka ni Instagram, lakini pia Facebook na hapa YouTube, tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu, Talent Online TV. Mimi niseme sina la ziada. Kama bado hujasubscribe basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Sina la ziada, tukutane tena kwa saa mwingine. Asante na kwaheri.